الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فأعطيت كل إنسان مسألته ما نقص ذلك مما عندي. يقول الله سبحانه وتعالى في هذا الحديث القدسي العظيم: يا عبادي لو أن أولكم وآخركم، lau wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wa insakum wa jinnakum, na watu katika nyinyi na majini katika nyinyi, qamu fi sa'idin wahid, walisimama mahali pamoja. Qala as-sa'idu ma tasaada ala wajhi al-ardi, ni kile kilichokuwa juu ya ardhi. Fi sa'idin wahidin, yani fi makanin wahid, lau hao wote walisimama mahali pamoja. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah: fa idha ijtama'a al-khalqu kulluhum jinnuhum wa insuhum awwaluhum wa akhiruhum wa kullu wahidin sa'ala Allah hajatihi, lau wangekusanyika viumbe wote, majini katika wao na watu katika wao, awwaluhum wa akhiruhum, wa mwanzo wao na wa mwisho wao, wa kullu wahidin sa'ala Allah hajatihi, na kila mmoja akamuomba Allah mahitaji yake. Qala fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, Allah anasema kisha nikampa kila mtu ombi lake, kila aliloliomba nikampa. Ma naqasa dhalika mimma indi, lisingepunguza hilo katika nilivyonavyo mimi. Ma naqasa dhalika mimma indi, lisingepunguza hivyo katika nilivyonavyo mimi. Illa kama yankusu almikhyatu idha udkhila albahr, isingepunguza hivyo katika nilivyo navyo mimi, isipokuwa kama inavyopunguza sindano ikitiwa baharini. Sindano ukitia baharini alafu ikitoa yapunguza nini katika maji ya bahari? Kwa ndio hivyo watu wote, viumbe wote, majini, watu wa mwanzo wao mpaka wa mwisho wao, lau wangekusanyika mahali pamoja, kila mtu akamwomba Allah haja zake, Allah angempa kila mmoja haja zake, kisha isingepunguza isipokuwa kama sindano inavyotiwa katika bahari inapunguza nini katika maji ya bahari. Qala lianna yaminu Allahi mal'a la yughidhuha nafaqatun sahau al-laila wan-nahar, kwa sababu mikono ya kulia ya Allah imejaa, haipunguzi na nafaka yoyote. Chochote anachokitoa hakipunguzi chochote katika mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala, jinsi ilivyojaa. Sahaun, yeye ni mkarimu sana, yeye anatoa sana, al-laila wan-nahar, usiku na mchana. Qala ta'ala walillahi khazainu samawati wal ardi, ni za Allah khazina za mbinguni na ardhi, zote ni za Allah. Kwa vyovyote anavyotoa Allah hakuna kinachopungua kwake. Qala fala tanqusu khazainu Allah bilinfaqi abada, khazina za Allah hazipungui kwa kutoa milele. Alaikum salam. Fala tanqusu khazainu Allahi bilinfaqi abada, khazina za Allah hazipungui milele kwa kutoa. Falmakhluqu alladhi yunfiqu yanqusu maluhu wa yanqusu ma indahu, kiumbe kile anachokitoa, kiumbe akitoa, yanqusu maluhu, mali yake hupungua, wa yanqusu ma indahu, Hupungua alivyo navyo, kila akitoa vinapungua. Amma Allahu jalla fi ulah fa innahu yunfiqu ala jami'i alkhalqi wala yunqisu min dhalika min khazainihi shay'a. Ama Allah subhanahu wa ta'ala akiwapa viumbe wote, fa innahu yunfiqu ala jamii alkhalqi, yeye anawapa viumbe wote, wala yunqisu dhalika min khazainihi shay'a, halipunguzi hilo katika hazina zake kitu chochote. Liannahu subhanahu ghaniyun alghina almutlaq, sababu yeye subhanahu wa ta'ala ni ghani, ni tajiri, utajiri unaoachiliwa. Qala fa'ataitu kulla insanin mas'alatahu, baada ya kukusanyika watu wote, viumbe wote wakikusanyika katika mahali pamoja, kila mtu nikampa ombi lake aliloliomba nikampa. Ala kathrati sailin, pamoja na wingi wa wenye kuomba, al-insi wal-jinni wal-awwalin wal-akhirin, majini, watu majini, wa mwanzo na wa mwisho. Wa kullu wahidin lahu mas'alatun khassa, kila mmoja ana ombi maalumu analomuomba Allah azza wa jalla. Waqad a'tahu Allahu mas'alatahu, na Allah shampa maombi yake. Fa inna hadha la yunqisu min khazaini Allahi subhanahu wa ta'ala, hilo halipunguzi katika khazina za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh, hadha yadullu ala ghinahu wa karamihi wa judihi subhanahu wa ta'ala. Hii inafahamisha utajiri wake Allah subhanahu wa ta'ala na ukarimu wake na kutoa kwake subhanahu wa ta'ala. Fakullu almakhluqati tataayashu min rizqi llahi azza wa jalla, viumbe vyote vinapata maisha kutoka katika riziki ya Allah azza wa jalla. Viumbe vyote vinaishi kutokana na riziki za Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yankusu ma indahu subhanahu wa ta'ala, wala vipungui alivyo navyo yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Qala qamu fi sa'idin wahid, ay fi makanin wahid, viumbe vyote hivyo lau wangesimama mahali pamoja, fasaaluni, wakaniomba, talabu min Allahi hawaijahumul mukhtalifa, wakamuomba Allah mahitaji yao mbalimbali mbali. Kila mtu ana mahitaji yake, kila jini ana mahitaji yake. Faata kulla insanin mas'alatahu, Allah akampa kila mtu ombi lake. Lam yuathir dhalika ala ma inda Allahi binnaqsi, halitaathiri hilo kwa vilivyo kwa Allah kwa kupungua, havipungui vilivyo kwa Allah. Hadha yadullu ala kamali ghinahu subhanahu wa ta'ala, hii inafahamisha ukamilifu wa utajiri wake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh, thumma qala fi khitami hadhihi alkalimati alazima, kisha Allah akasema katika kuhitimisha matamshi haya matukufu, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha, enyi waja wangu, hizo ni amali zenu, mimi nazidhibiti kwenu amali hizo. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum, enyi waja wangu, hizo ni amali zenu, mimi nazidhibiti kwenu amali hizo. Thumma uwaffikum iyaha, kisha nitakukamilishieni malipo ya amali hizo. Kila mnalolifanya nalidhibiti, nalijua. Thumma uwaffikum iyaha, kisha nakulipeni kulingana na amali hizo mlizozifanya duniani. Ay laysa lakum illa a'malukum, hamna nyinyi isipokuwa amali zenu mlizozifanya wenyewe. Innama hiya a'malukum allati ta'malunaha min khairin au sharrin, hizo ni amali zenu mnazozifanya ziwe za kheri au za shari. Fallahu jalla wa ala la yu'adhibu ahadan ala ghairi amalihi abada, Allah jalla wa ala Hamwadhibu yoyote kwa makosa au kwa amali za mtu mwingine milele. Fallahu jalla wa ala la yu'adhibu ahadan ala ghairi amalihi abada. Allah azza wa jalla hamwadhibu yoyote kwa isiyokuwa amali zake mwenyewe milele. Atakayeadhibiwa ni kutokana na amali zake mwenyewe, atakaye kwenda peponi ni kutokana na amali zake mwenyewe pamoja na fadhila za Allah azza wa jalla. Mtu hapei madhambi kwa sababu ya mtu mwingine amefanya madhambi, madhambi yale aandikiwe mtoto wake au aandikiwe babake. Kila mtu anayefanya dhambi ni yeye mwenyewe, madhambi yanarudi kwake mwenyewe, hasara zake mwenyewe. La yuadhibu ahadan ala ghairi amalihi abada. Qala fala yunaimu Allahu alkafira wa yuadhibu almu'min. Allah hawezi akamneemesha kafiri akamstarehesha kafiri na kumwadhibu Muislamu. Hadha la yaliqu bihi subhanahu, hili halifanani naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kule akhira hawezi akampa neema kafiri na kumwadhibu mu'min huko akhira. Hadha la yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala. Bal yadh'u al-umura fi mawadhihi, bali Allah anaweka mambo katika mahali pake. Kila jambo analiweka mahali pake, haweki kinyume cha jambo hilo linavyostahiki. Yuadhibu al-kafira wa yunaimu al-mu'mina fadlan minhu wa ihsana wa adlan wa karaman minhu subhanahu wa ta'ala. Allah atamwadhibu kafiri, amneemeshe, amstareheshe Muislamu. Hii ni kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala na ihsani yake na uadilifu, wa karama minhu subhanahu wa ta'ala, na kwa utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha, hakika hakuna vingine, hizo ni amali zenu mnazozifanya, kisha mimi nitakukamilishieni malipo ya amali hizo. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Mkifanya amali za kheri mtalipwa kheri, pepo. Mkifanya shari mnalipwa adhabu. Aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kwa jinsi ya amali mzizofanya. Fahadha dalilun ala anna aljazaa innama yakunu ala alamal la binnasabi wala biljahi wala bilhasab. Hii ni dalili ya kwamba malipo yanakuwa kulingana na amali za mtu mwenyewe. Malipo atakayolipwa iwe ni malipo mazuri au mabaya, yanakuwa kulingana na amali zake alizozifanya duniani. La binnasabi wala biljahi wala bilhasab. Hatalipwa kwa sababu ya nasaba yake nzuri, wala kwa cheo chake, wala kwa hasabu yake. Cheo cha dunia, cheo cha dunia si sababu ya mtu kulipwa kheri. Nasaba nzuri si sababu ya mtu kulipwa kheri akhira. La, amali za mtu, amali za mtu kama ana amali njema, thawabu zake ni nyingi kuliko madhambi, pamoja na fadhila za Allah, huyu Allah subhanahu wa ta'ala atamweka peponi. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radhiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wama adraka ma hiya narun hamiya. Kwa hiyo amali za mtu ndizo zitakazompeleka pazuri au pabaya, si nasaba, si nasaba. Vinginevyo kina Abu Jahal basi wangeingia peponi moja kwa moja. Wamekufa katika Makuraish, nasaba zao ni nzuri, bora ya makabila yote duniani ni Makuraish, lakini hapana, wamekufa makafiri, watakwenda motoni. Kwa hiyo nasaba haisaidii. Nasaba ya mtu kwamba nasaba yake ni nzuri haisaidii. Zinazomsaidia mtu ni amali zake njema. Sema mmoja katika washairi, kunibna man shi'ta waktasib adaba yughnika mahmuduhu anin nasabi, kuwa mtoto unayemtaka. Kunibna man shi'ta waktasib adaba, wewe kuwa mtoto wa unayemtaka, wewe fanya bidii uwe na adabu za Kiislamu, tabia za Kiislamu.
Tekeleza taa, kuacha maasiya, tabia nzuri na wenzako. Kunibna man shita waktasib adaba yughnika mahmuduhu anin nasabi, sifa zake zitakutosheleza na nasaba nzuri. Kwa hiyo nasaba nzuri haisaidii mtu kwamba ana nasaba nzuri na nini, la, zinazomsaidia ni amali zake njema, kama alivyosema Mtume, man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Hadithi ya Mtume sallam ndefu. Hatimaye Mtume mwisho anasema man batta bihi amaluhu lam yuajjil bihi nasabuhu, yani mtu ambaye amali zake zimemchelewesha, lam yusri bihi nasabuhu, nasaba yake haiwezi ikampeleka haraka. Man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Kwa mtu akiwa nasaba nzuri, sharifu, sijui wao wanaojiita masharifu, sharifu, mimi sharifu, mimi sharifu. Ukaona katika mitandao watu wanajitangaza mimi sharifu bana, mimi sharifu, yule, wewe sio sharifu. La, nasaba nzuri sasa hiyo haisaidii kitu, kinachosaidia na amali njema. Sharifu wafanya ushirikina, sharifu wafanya bid'a, ina usharifu gani hiyo? Ina utukufu gani? Kumbe wafanya maasi na ushirikina. Nasaba haisaidii. Idhan man batta bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu, mtu ambaye amali zake zimemweka nyuma zikamchelewesha, nasaba yake haiwezi ikampeleka haraka peponi. La, ni amal. Idhan ya ibadi innama hiya a'malukum, ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha, ay laysa lakum illa a'malukum, hamna nyinyi isipokuwa amali zenu wenyewe. Qala fahadha dalilun ala anna aljazaa innama yakunu ala al'amali la binnasabi wala biljahi wala bilhasab. Hii ni dalili kwamba malipo yanakuwa ni kulingana na amali za mtu, si kwa nasaba yake. Hatalipwa kulingana na nasaba yake nzuri, wala biljahi wala bilhasab, kwa cheo chake, alikuwa na cheo fulani duniani. Qala ta'ala inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu wenu kwa Allah ni yule mchaji wenu sana, yule mwenye kumcha Allah sana, huyu ndiye mtukufu wenu kwa Allah. Qala falaysa hunaka majalun tanalu bihi rahmatallahi illa al'amalu alladhi ta'maluhu, hakuna nafasi ambayo utapata kwa nafasi hiyo rehma za Allah isipokuwa amali ile unayoifanya mwenyewe. Illa al'amalu alladhi ta'maluhu, isipokuwa amali ile unayoifanya. Wala tuadhabu illa ala amalika, wala hutaadhibiwa isipokuwa kwa amali zako mwenyewe. Wala tuadhabu illa ala amalika, hutaadhibiwa isipokuwa kwa sababu ya amali zako mbaya. Qala ta'ala wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun, hamtalipwa isipokuwa yale mliokuwa mkiyafanya. Kama mmefanya mazuri mtalipwa vizuri, kama mmefanya mabaya mtalipwa adhabu. Faalaika an tahtamma biamalik, ni lazima jilazimishe utilie umuhimu wa amali zako. Liannahu manatu saadatika au shaqawatika, kwa sababu amal ndiyo tegemeo la wema wako au uovu wako. Liannahu manatu saadatik au shaqawatika, kwa sababu amali zako ndiyo tegemeo la wema wako au uovu wako. Innama hiya a'malukum uhsiha lakum, qala uhsiha lakum, wa hadha min fadlihi subhanahu annahu yuhsi al-a'mal. Hii ni katika fadhila zake subhanahu wa ta'ala, ni kwamba anadhibiti amali zote. Ya'lamuha jalla wa ala, amali zote Allah anazijua za kila mtu, za kila kiumbe. Amali zote Allah subhanahu wa ta'ala anazijua. Wayaktubuha biwasitati alhafadhati almalaika alladhina yaktubuna a'mala bani adam, Na anaziandika kwa wasita wa wale wenye kuhifadhi malaika ambao wanaandika amali za wanadamu. Malaika wanaandika amali za wanadamu, kila mtu ana malaika wake upande wa kulia na upande wa kushoto, wanaandika amali zake. Idhan wayaktubuha biwasitati alhafadha almalaikati alladhina yaktubuna a'mala bani adam, anaziandika amali hizo kwa wasita wa wenye kuhifadhi malaika wanaoandika amali za wanadamu. Wa hadhihi alinayatu minhu bi'amali bani adam dalilun ala fadlihi wa rahmatihi bihim, kutilia umuhimu jambo hili kwa Allah kwa amali za wanadamu kwamba anazijua na kuzihifadhi na kuziandika, hii ni dalili ya fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala na huruma zake kwa waja wake. Wa illa fahuwa laysa bihajatin ila a'malihim, hii mwenyewe Allah hahitaji amali zao, hahitaji amali za watu kwamba yeye anapata manufaa fulani watu wakifanya amali njema. Wa innama humul muhtajun, isipokuwa watu wenyewe, viumbe wenyewe ndio wahitaji, wanamuhitaji Allah. Wama hadha fallahu yuhsiha wala yudhayi'uha, pamoja na hivi Allah anazidhibiti amali zote na hazipotezi amali hizo. Qala ta'ala inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, sisi hatupotezi thawabu za mwenye kufanya amali nzuri. Thawabu na malipo hayo hatuyapotezi, tunayajua. Kila mtu analifanya tunalijua na kuliandika na kulidhibiti. Waqala ta'ala wala nudhi'u ajra almuhsinin, wala hatupotezi thawabu za wenye kufanya ihsan. Waqala wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, hakuwa Allah ni mwenye kupoteza sala zenu, anazijua sala zenu na anazidhibiti na kuziandika. Fahuwa subhanahu ya'lamu a'mala bani adama la takhfa alayhi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala anajua amali za wanadamu hazijifichi kwake. Wama hadha yaktubuha, pamoja na hivyo anaziandika, malaika wanaandika amali hizo. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Wama hadha yaktubuha faqad wakkala malaikatan hafadha yaktubuna a'mala bani adama khairaha wa sharraha. Allah amewakilisha malaika wenye kuhifadhi, wanaandika amali za wanadamu, amali za kheri na shari. Thumma yawma alqiyama yu'tawna sahaifahum allati fiha a'maluhum, kisha siku ya kiyama watapewa hayo mabuku yao ambayo mna amali zao, wayuhasabuna alaiha, na watahesabiwa kulingana na hizo amali zao. Fahadha yadullu ala anna linsana laysa bimuhmal, hii inafahamisha kwamba mtu hapuuzwi. Yasrahu wa yamrahu wa yafsuqu wa yakfuru wa yatgha wa yatajabbaru wa yadhunnu annahu muhmal, la bal a'maluhu kulluha musajjalatun alayhi. Hii inafahamisha kwamba mtu hapuuzwi, anatembea huku na kule, anafurahika, anafanya maasiya, anakufuru, anadhulumu, anafanya kibri duniani na anadhania kwamba yeye ni muhmal, mwenye kuachwa tu bure bure, mwenye kupuuzwa. Hapana, bal a'maluhu kulluha musajjalatun alayhi, bali amali zake zote zinasajiliwa kwa Allah. Qala ta'ala inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Allah hadhulumu hata wizani wa kitu kidogo. Mtu akifanya wizani wa kitu kidogo kheri, kheri ile atakwenda iona. Akifanya kitu kidogo shari, shari ile atakwenda iona. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Idhan inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra wa in taku hasanatan yudha'ifaha. Ikiwa mtu amefanya jambo jema, Allah analizidisha thawabu zake, jema moja kwa mara 10.
Wayuti min ladunhu ajran adhima, na anatoa malipo makubwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na ihsani yake. Qala thumma uwaffikum iyaha, kisha nitakutekelezeni malipo ya amali hizo. Mata? Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wa thumma hadhihi lilmustaqbal, thumma hii ni ya kuonesha baadaye mbeleni siku ya Kiyama. Thumma uwaffikum iyaha, kisha nitakutekelezeni malipo ya amali hizo. Ay kullu insanin yujaza ala amalihi khairan au sharra, kila mtu atalipwa kulingana na amali zake, kheri au shari. Wayuwaffa amaluhu la yadhi'u minhu shay'un, atalipwa amali zake hizo, halitapotea jambo lolote katika amali hizo. Qala ta'ala wawudhi'a alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wayaquluna ya waylatana ma lihadha alkitabi la yughadiru saghira wala kabiratan illa ahsaha. Itawekwa kitabu cha kila mtu, utaona wale mujrimini, watu waovu, wanaogopa yaliyomo katika kitabu hicho. Wayakuluna, wanasema ya wailatana, laiti sisi, maangamivu yetu, ma li hadha alkitab, kina nini kitabu hiki, la yughadiru saghiratan wala kabira, hakiachi dogo wala kubwa, illa ahsaha, isipokuwa kitabu kimedhibiti yote hayo. Wawajadu ma amilu hadhira, watayapata yale walioyafanya, watayapata yapo yote katika kitabu hicho. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Mola wako hamdhulumu yoyote. Waqala ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah ameyadhibiti, wao wenyewe wamesahau. Binadamu wamesahau walioyafanya, lakini Allah hasahau. Allah ameyadhibiti yote. Anta tansahu wala kaannaka fa'alta shay'a walakin huwa mudawwanun alayka, wewe unasahau, wala kaannaka fa'alta shay'a, kama kwamba hujafanya lolote, umesahau, hujui yote ulioyafanya. Walakin huwa mudawwanun alayka, lakini hayo yameandikwa kwako. Wasatuwajihuhu yawmal qiyama, utakwenda kuyakabili yote siku ya Kiyama, utaoneshwa. Fatanabbah linafsi, zinduka nafsi yako. Wala tughamir wala tukhatir biha, usiitie hatarini nafsi yako. Usione kwamba unaoyafanya kwa siri hayajulikani. La, yote yanadhibitiwa, yote utakuwa hapa ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi hapa, si ulikuwa peke yako ukafanya hivi hivi kadha kadha, maasi, si ndio wewe huyu? Duniani tuna kuna kamera hapa, CCTV zinaonyesha mtu akiiba nini. Je, Allah subhanahu wa ta'ala ha? Idhan wawudhi'a alkitab fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi. Qala wala tughamir wala tukhatir biha, usitie nafsi yako hatarini ukafanya mambo ukaona kwamba hayaonekani, hayaandikwi, hayadhibitiwi. La tadhunnu annaka maghfulun anka, usidhanie kwamba wewe Allah ameghafilika na wewe. La, la tadhunnu annaka maghfulun anka wala tadhunnu anna ma min ahadin yatamakkanu minka, usidhanie kwamba hakuna yoyote ambaye hatakukamata, atashindwa kukukamata. Wala tadhunnu anna ma min ahadin yatamakkanu minka bal anta tahta nadhari llah subhanahu wa ta'ala, wewe uko chini ya muangalio wa Allah subhanahu wa ta'ala. La takhfa alayhi, hujifichi kwake. Wa anta muraqabun anil yamini wa anil shimali, wewe unachunguzwa kwa kulia na kushoto. Kuna malaika kulia, kuna malaika wanaoandika amali njema, kushoto kuna malaika wanaoandika amali mbaya. Qala ta'ala ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki na neno lolote isipokuwa mbele yake kuna raqib atid, mchunguzi ambaye anaandika lote analolisema, liwe la kheri liwe la shari, linaandikwa na lina malipo yake. Idh yatalaqa almutalaqiyan anil yamini wa anil shimali qa'id, wakati utapokutana Wawili wenye kukutana upande wa kulia na upande wa kushoto, kila malaika amekaa, huyu upande wa kulia, huyu upande wa kushoto. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Qa'idun laka mujalisun laka wa anta la tarahu min almalaika billayli wan nahar. Amekaa kwako, ni mwenye kukaa na wewe, anakwenda na wewe, wewe humuoni. Katika malaika hao wa usiku na mchana, wewe huwaoni. Kama qala sallallahu alayhi wasallam, yataaqabuna fikum malaikatun billayl wa malaikatun binnahar, wanapishana kwenu. Yataaqabuna fikum, wanapishana kwenu malaika wa usiku na malaika wa mchana. Hawa wanaondoka usiku wanakuja wa mchana. Kila mmoja ana malaika hao wawili wa kudhibiti na kuandika amali zake. Yuhsuna alaikum a'malakum, wanadhibiti kwenu amali zenu. Thumma yuwaffikum iyaha, thumma uwaffikum iyaha yauma alqiyama, kisha nitakulipeni kulingana na amali hizo siku ya Kiyama. Kwa hiyo kila mmoja wetu anatakiwa awe makini, awe makini popote alipo, amali zozote, awe makini na amali zake, awe makini kwamba kila analolifanya linaonekana na linaandikwa. Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na fadhila zake ametuwekea tauba haraka haraka. Bahati mbaya umefanya makosa, unatubia, unatubia, unajuta kwa nini, haraka haraka. Kabla halijaandikwa lile, Allah ametupa ofa hiyo, tutubie haraka haraka. Hatutubii pia. Wafanya dhambi hutubii, wafanya nyingine. Usipotubia haraka utafanya dhambi nyingine, lakini ukitubia, ukijuta, Allah anakusamehe. Ofa kubwa sana hiyo. Nena. Qala faman wajada khairan ay jazaan hasanan falyahmadillah innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha faman wajada khairan falyahmadillah, mwenye kupata malipo ya kheri, malipo mazuri, falyahmadillah, amhimidi Allah, amshukuru Allah. Wala yaqul hadha min kasbi, asiseme malipo haya mazuri ni kutokana na amali zangu, asiseme hivyo. Au ana hasaltuka hadha, au mimi ndiye nimepata hivi. Bali yahmadullah jalla wa ala, bali amhimidi Allah jalla wa ala, lianna alfadla min Allah wa amaluka la yusawi shay'a. Fadlan zitoka kwa Allah, amali zako hazilingani sawa na lolote. Malipo ya Allah ni makubwa, hizo amali zako si sawa na malipo hayo makubwa ya Allah azza wa jalla. Walau ajhadta nafsaka al-laila wan-nahar, hata ukilazimika nazimisha nafsi yako usiku na mchana unafanya ibada, fa inna amalaka la yuqabilu ni'ama Allahi alayka, hizo amali zako haziwezi kukabili neema za Allah anazokuneemesha. Kila unavyomshukuru Allah kwa kufanya ibada, neema za Allah ni kubwa zaidi anazokuneemesha. Neema ya macho tu peke yake, neema ya macho tu, unakwenda huku na kule, ni macho, una macho waona. Akiondoa neema hiyo utakwenda wapi? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala tuneemesha neema nyingi. Neema ya pumzi peke yake. Pumzi. Sitotembea kwa sababu tuna pumzi. Akitoa pumzi uko wapi? Kwisha. Kwa hiyo tuna neema nyingi. Amal tunazozifanya tufanyeni amal. Ni lazima tufanye amal, lakini tusijigambe kwamba mimi kila siku nasali mimi. Sina wasiwasi. Una wasiwasi? Fa inna amalaka la yuqabilu ni'ama Allahi alayka, amali zako haziwezi kukabili neema za Allah alizokupa. Walakinna Allaha yatafaddalu alayka, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anakupa neema zake, anakufadhilisha wewe. Wa yudha'ifu laka alhasanat, anakuzidishia thawabu, fadlan minhu subhanahu wa ta'ala. Allah anakuzidishia thawabu kwa fadhila zake subhanahu wa ta'ala. Jema moja 10. Man jaa bil hasana falahu khairun minha au falahu ashru amthaliha. Jema moja unalipa mara 10 mfano wake. Fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala.
Fala taqul hadha amali au ana astahiqu hadha, useme hizi ndio amali zangu njema nyingi tu, wala usiseme mimi nastahiki kulipwa pepo. Bal alaika an tahmad Allah, bali njiko ujilazimishe kumhimidi Allah, liannahu fadlun min Allahi subhanahu wa ta'ala, sababu hizo ni fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala waman wajada ghaira dhalik, anayepata kinyume cha malipo mazuri, yani ghaira alkhairi, fala yalumanna illa nafsah, asilaumu isipokuwa nafsi yake. Faman wajada khairan falyahmadillah waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsah, anayepata kheri malipo mazuri amhimidi Allah, anayepata kinyume cha hivyo asilaumu isipokuwa nafsi yake. Liannahu bisababihi wa amalihi, malipo hayo mabaya ni kwa sababu yake na amali zake mwenyewe. Faalaika an taluma nafsak, ni juu yako kuilaumu nafsi yako. Ukipata malipo mabaya ilaumu nafsi yako. Lianna hadha ma qaddamtahu linafsi, haya ndiyo ulioitangulizia nafsi yako. Fala talum ahada, usimlaumu yoyote. Au taqul hadha dhulmun, au seme hii ni dhulma. Wala yadhlimu rabbuka ahada, mola wako hamdhulumu yoyote. Au ana lam a'mal hadha, mimi sijafanya hivi. Au la astahiqu hadha, mimi sistahiki malipo haya mabaya. Innama hadha jazau amalika, haya ni malipo ya amali zako. Fasatuwajihu amalaka daqiqahu wa jalilahu wa taqra'uhu kamila, wewe utakabili, utazielekea na kuziona amali zako ndogo na kubwa, na utasoma kitabu chako kamili. Wala tunkir minhu shay'a, hutakanusha lolote. Qala ta'ala iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma kitabu chako, inatosha nafsi yako hii leo kwamba unaihisabu mwenyewe nafsi yako. Utakavyosoma zile amali zako kitabu chako, wewe mwenyewe utaihesabu nafsi yako kabla hujahesabiwa, kwamba do, hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Mwenyewe utasoma iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Fa alayka an ta'rifa hadha, ni juu yako kujua haya. Wa antasta'idda lahu, na ujiandae kwa haya, si uwajue peke yake, ujiandae. Ukishajua kwamba kumbe amali zote zinadhibitiwa, zinaandikwa, na utakwenda pewa kitabu chako uangalie amali zako. Tunatakiwa kila mmoja ajiandae. Fahadha hadithun adhimun wa jalilul qadri, hadithi hii hadithi tukufu, hadithi yenye cheo kikubwa. Kana salafu yuadhimunahu wa yakhafuna minhu idha qara'uhu. As-salaf as-salih walikuwa wakiadhimisha hadithi hii na wanaogopa, wakiisoma hadithi hii wanaogopa. Li'annahu daqiqul maani wadihun la yahtaju ila ta'abin fi fahmihi, maana yake ni ya ndani, yako wazi, hayahitaji tabu kuyafahamu, hayahitaji usumbufu wote. Maana ya hadithi hii yako wazi, hayahitaji usumbufu wote wa kuifahamu. Kullun yafahamuhu al-ammi wal-mutaallim, kila mmoja anaifahamu, mtu asiyesoma na mwenye kusoma. Wa huwa hujjatun min Allahi ala ibadihi, hadithi hii ni hoja kwa Allah juu ya waja wake. Hii hadithi hii ni hoja kubwa kwamba amali zote zote zinaandikwa na zinadhibitiwa na mtalipwa kulingana na amali hizi. Ni hoja hii ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu. Wakana Abu Idris al-Khawlani idha qara hadha alhadith jatha ala rukbatayhi, alikuwa Abu Idris al-Khawlani rahimahullah akisoma hadithi hii anakita magoti kunyenyekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kana idha qara hadha alhaditha jatha ala rukbatayhi, anakita magoti yake kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara amwafikishe kwa amali njema. Kwa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala biasmail husna wa sifatil ula ajalie vitabu vyetu vyote ni vizuri, amali zetu nzuri, na tuhisabu hisabu nyepesi. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.